Wakati huo huo, mtu mmoja amekutwa amefariki dunia katika nyumba aliyokuwa akiishi mtaa wa Kahasa wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Mwili wa mtu huo ambaye amejulikana kwa jina la George Kanizio umekutwa umeanza kutoa harufu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Marehemu George anadaiwa kuwa amefia katika nyumba hiyo kwa muda wa siku kama 5 kutokana na mwili wake kuvimba kiasi cha kutoa harufu kali iliyosababisha nzi kujaa eneo hilo. Mdogo wa marehemu Daudi Kanizio ameeleza jinsi alivyogundua mwili huo.
Baada ya kufika mahali hapa, mazingira yalikuwa tatanishi kwa sababu ya nzi walikuwa wakizunguka kwa wingi. Basi nikaanza kutafuta namna ya kujua ni nini kilichoko mahali hapa. Basi baada ya kupekua nikaona mwili wa marehemu ukiwa ndani umelala. Nikachukua tahadhari, nikakimbia polisi.
Hata hivyo, Daudi ameeleza kaka yake alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo na kifafa ambao unaweza ukawa ndio chanzo cha kifo chake. Mwenyekiti wa mtaa wa Kahasa Richard Peter amesema alipata taarifa hizo kutoka kwa mjumbe wa serikali ya mtaa licha ya kutokuwa na taarifa za kuwa na mpangaji katika nyumba hiyo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho niliweza kukifanya, na bahati nzuri nilimkuta ndugu wa marehemu pale. Nilichokifanya nilimuuliza, je, tayari ameshawasiliana na polisi? Aliniambia kwamba ameshaenda polisi.
Hali ya marehemu ni ya kusikitisha kwa sababu inaonyesha amekaa muda mrefu. Kwa maana unaona hata idadi ya watu waliokuwepo hapa walikuwa, harufu ilikuwa ni kali. Kwa hiyo ni wasii pia wananchi kukaa peke yako sio vyema zaidi.
Ya kwanza ananiogopesha, alafu yananisikitisha kwa sababu jana pia kuna mtu alikuwa amekutwa amejinyonga hapo jirani kwenye miti hiyo ya maembe, na leo tuna tukio hili limetokea la mtu kukutwa amekufa ndani. Kwa kweli inanisikitisha binafsi yangu, nayapokea kwa masikitiko sana.
Polisi wamewasili katika eneo la tukio na kulazimika kuvunja mlango ili kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa mujibu wa maelezo ya mdogo wa marehemu, wazazi wanaishi Nyakato Meko jijini Mwanza na marehemu anaishi katika nyumba hiyo kwa zaidi ya miezi 6 akitokea jijini Dar es Salaam na alikuwa akifanya biashara zake. Joseph Richard, Star TV, Mwanza.